Na taifa la Kenya linatarajia kupata biashara zaidi kufuatia ujenzi wa bandari ya Lamu kupitia mradi wa LAPSSET. Haya ni kwa mujibu wa Sylvester Kasuku ambaye ni afisa mkuu wa mradi huo. Kasuku anasema kwamba ujenzi wa gati la kwanza umekamilika huku serikali ikipania kujenga magati 32 ili kuwezesha meli kubwa kubwa kufika pale na kutia nanga bandarini.
Balozi wa Ethiopia humu nchini Melles Allem aliyezuru bandari ya Lamu amesema uchumi wa Lamu utapanuka kwani nafasi za biashara zitapatikana na kuboresha uhusiano baina ya Kenya na Ethiopia pamoja na mataifa mengine yatakayonufaika na LAPSSET.
To come here, you are aware that the government has already undertaken a master planning of what we call the Lamu Industrial City, which we do expect that is going to pick up speed.
We are awaiting the completion of the bus. I have been able to see also the Ethiopian future plot, which serves as a logistic center. The expectations from our side is so immense.